Utaimba gospel, utafanya nyimbo za kidini, nyimbo hizi za masuala ya kisiasa, masuala nini ya kijamii.
Yani kiukweli nataka nionyeshe kwamba Pretty Kind amebadilika. Unajua nitaimba nyimbo ambazo siwezi kuongea, lakini nitakuja na kitu ambacho ni kipya zaidi, kwamba ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, nitakiwa yani nitakionyesha kwenye jamii. Kwa hiyo nataka niimbe nyimbo ambazo zionyeshe kweli Pretty Kind kabadilika. Sio kuimba tu, hata maisha yangu ya kila siku, watu wananizunguka, unajua mwanzo nilikuwa niko tofauti. Sasa hizi najitahidi kuwa karibu na jamii yangu kwa sababu ule ujana ulikuwa ni mwingi sana. So sasa hizi nimebadilika, nitafanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalizie na ile hapa. Kuna video ilitembea ukisema kwamba wanaume wa Bongo hawajui kuhonga na nini. Hebu iweke vizuri kwa sababu kuna watu walikuangalia kwa mtazamo mwingine, labda unapenda kuhongwa.
Unajua nini? Ile video watu wamechukulia tofauti. Unajua msanii, unajua unapokuwa msanii, yani mimi ninavyoelewa kwa uelewa wangu mimi, msanii anaweza kaongea kitu, unaona? Lakini kile kitu mtu anachukulia tofauti kwamba sio hajui kuonga, sio nini. No, yani nilikuwa naongelea kuhusu mapenzi ya kibongo kwa sababu mimi saizi ni Pretty Kind, unajua watu wengi wananifuata. Isitoshe mimi ni msichana ambaye niko kwenye nini media. So vitu ambavyo vinakuwa vinatokea nichukua nikimaanisha mimi, yani siku hizi sitaki tena yani kuongea sana. Sikumaanisha ile wanaposema wao sasa hivi anaonga 50,000. Kwa sababu mimi siishi kwa kutegemea nipewe pesa na mwanaume, unajua? Yaani mimi maisha yangu kwamba siishi kutegemea kupewa pesa na mwanaume. Hata kwenye mitandao wanaandika kwamba sasa hivi utaongwa sio 20,000. No, kwa sababu mimi siishi kutegemea mwanaume.
Kuna mwanaume wako alishakuonga kiasi gani cha pesa ukaona ya hichi kikubwa?
Mapenzi sio pesa.
Lakini yani kuna mwanaume alishatokea akakuhonga, yani akakupa tu kama zawadi tu sio?
Okay, naomba niseme kitu kimoja tu ambacho unajua, sikiliza nikwambie, mimi Pretty Kind sio kwamba labda mapenzi ni pesa. Naweza nikampenda mtu ambaye afanya na kazi yote. Unajua mapenzi sio pesa, unaona? Naweza nikampenda mtu yote ambaye hana kazi, basi tu mshikaji nikampenda kwa sababu ni nini, yani ina maana nahitaji mapenzi ambayo ya dhati. Unaweza kuwa na mtu ambaye ana pesa zake nyingi sana lakini usiwe na amani ya moyo, unaona? So mimi naamini mapenzi sio pesa. Na wale ambao wanaume ambao sasa hivi wanaona kama na situation mbaya, wasinisumbue kwa sababu watu wengi wananisumbua, unajua eh? Ukweli yani hapana, ninahitaji kukaa kurelax, unajua?
Unataka wenye situation nzuri kidogo.
Yaani sio kwamba situation wanao mbaya, yani kwamba mtu sasa hivi anachukua zangu ambayo nilionayo, unaona? Kama kigezo cha yeye. Unajua? Kwa sababu watu wengi walinipigia simu, wengine wananiambia mimi si fulani, wanachukua maelezo yangu ili waweze kutimiza ya kwao. Hapana, waniache kwanza.
Okay.
Mambo yangu mengi sana ya kuweza kufanya. Jamii yangu inanihitaji, unajua? Niangalie kitu gani sasa hivi niweze kufanya. Unaona? So nitafanya vitu vingi sana, sio kwamba sanaa peke yake. Najipanga kwa sababu sitaki kukurupuka tena, unajua? Niko najipanga, nitarudi na vitu vingine ambavyo ni vizuri zaidi.
Okay, Gigy Money, tumeona Gigy Money amefungua biashara, amefungua duka lake, anafanya vitu vyake. Wewe una mpango wa design hiyo, una mtazamo huo?
Kwanza naomba sana ongelea Gigy Money kiukweli, yani niliona kwenye Instagram, niliona watu wana, yani kwa sababu nashukuru sana, yani nampa hongera kwa sababu gani? Kajitahidi, unajua? Sasa inafikia kipindi sasa mtu anaenda anakuwa mtu mzima, unaona? Anaenda kuwa mama sasa hivi. Kwa kitu alichokifanya kitamsogeza zaidi, unajua? Huwezi kutegemea sanaa peke yake. Kwa upande wangu mimi nipo najipanga. Na mimi hivi karibuni nitakuja na kitu changu ambacho naomba watu waweze kunisupport.
Okay.
Yaani kwa sababu sasa hivi nimeshaona kwamba sanaa peke yake tu sio kutegemea sanaa. Kwa hiyo najipanga vizuri niweze kuja na kitu kingine ambacho kitakacho nisaidia.
Okay.
Yeah.
Yaani itakuwa ni biashara ya maduka, manguo, manini?
Nafikiria kufanya biashara. Yaani ndio kitu ambacho kiko kwenye akili yangu saa hizi. Muda sio mrefu. Mwenyezi Mungu unajua kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Unapanga na anakuwa anapanga la kwake. So ndio kitu ambacho kiko akilini mwangu.
Okay.
Yeah.
Mpaka lini tegemee, mwaka huu au mwakani ni mipango lini?
Kwa sababu siwezi kusema mwakani, unajua mimi ni kijana saa hizi, unajua kuna bidi nifanye kitu ambacho kitajiongeza kipato kila siku, unajua sitaki kukaa ile kubweteka, unajua yaani ile tu nimekaa tu ndani ya miezi 6 nimebweteka. Huko najitahidi kuomba msamaha, unaona shughuli zangu ziweze kuendelea kisanaa, vile vile najipanga kuweza kufanya biashara.
Okay.
Yaani muda wote kuanzia sasa hivi. Kitu ambacho nataka tu nikiongee ni cha muhimu sana kwangu. Pia mimi nimejirekebisha. Nimejutia sana kosa langu. Siombi msamaha tu kwa sababu niweze kusamehewa. Au labda sivai mavazi haya, labda ninavyovaa saizi, labda kama sababu nataka nisamehewe afu niende na maisha yangu. No. Najutia sana kosa langu. Na yaani unajua mtu anayekubali kosa, sio kama unaweza kukubali kosa, unajua? Mimi ni mtoto ambaye nimelelewa, nina heshima, unajua? Ninakubali kosa langu.
Na yani nakubali, sio kwamba nimekosea. Mimi vile vile nilikuwa najikosea mimi mwenyewe kwa sababu ya future yangu ya kesho. Yaani kitu ambacho nataka kukiongea cha msingi sana, naweza kuomba, yani kuomba msamaha. Na huo msamaha naomba kutoka ndani ya moyo wangu, sio kwamba labda unaongea tu. Aidha kusamehewa kabisa au kupunguziwa adhabu.